They also had a very big issue about how the Minister of Finance are giving them a lot of problem with their licenses, with how they package their thing when they are coming from abroad. And when I read a delegation of Mitumba people to the president, I also went with that group. And I think that problem was solved because they were given an appointment. The Minister of Finance that was there, the Minister of Industry was there. They were told what to do. I think now they are working with the two ministers so that they can resolve their problem. This issue of matatu, I know is a nightmare to all of us. Personally, you cannot drive. Even now I've come from Hilton walking because I know it will take me an hour even to come to where I am. The issues of hawkers, at one time I was to be voted out because my stand was one. There is no way you can allow somebody to stand in front of you, aweke nyanya hapo na aweke mambo yote hapo, na wewe ndio unalipa license na huwezi kuingia. We must agree, we live and let other people also live. Isiwe ni watu ngurubu moja ndio ina maisha ya kukaa.
In fact, you can take even one hour kutoka pale kwa mataa mpaka hapa kwa sababu ya hiyo matatu, na it is all over. Ile kitu ingine kama sisi pale, hao watu wa matatu, they are just hooting. Hiyo pollution inaingia mpaka kwa hoteli. Mimi mwenyewe nimeandika barua mara mbili kwa City Council. Lakini hakuna action hata yote imechukuliwa. Lakini nimeshaandika barua mara mbili. Kwa sababu sasa kama vile walikuja pale, ukiangalia pale kwa mataa, hata wako kwa barabara, sio ati mahali ati kuna parking, ni stage kwa barabara. Sasa hiyo shida inatusumbua sana. Ile kitu ingine ni mambo ya, tuseme sasa watu wa hoteli, ni mambo ya takataka. Mambo ya takataka, unaona tunalipa kwa City Council. In fact, kama mimi nalipa 20,000 per month. Lakini hiyo takataka inabidi sasa tuwe tunahonga wao watu wanachukua hiyo takataka.